Naamini kila mtu atakuwa anavuta upande wake, anamuombea mtoto wake, anamuombea familia yake, na waendelee kuwaombea hivyo. Diamond aombewe awe na afya njema, Zuchu aombewe awe na afya njema. Kwenye masuala ya mahusiano waache waendelee wenyewe kwenye mahusiano yao.
Amin. Baba Levo.
Hiyo ndio kitu cha msingi na cha muhimu. Kwa hiyo kusiwe na lawama kwa upande wowote.
Baba Levo.
Naam, niko hapo.
Sasa inafuata familia ya Zuchu. Hawa ni dada zake kutoka Mombasa, Kenya. Wakaribishe huo na heshima kidogo, hawa ni wakwe
Naomba kwa heshima na taazima mlete hizo hela. Au wakwe dada zake na Zuchu kutoka Mombasa.
kutoka Mombasa, Kenya.
Mzee Lukuga, mbona mambo haya? Alhamdulillah. Nasema zip zip. Zip zip. Asante mama. Asante mama. Asante. Mbona ni mmoja na ulisema ni dada zake?
Anawawakilisha wengine.
Ndo hizi hizi jamani. Mombasa.
Aje mwingine.
Mombasa. Nashukuru.
Tunaomba dada mwingine kutoka Mombasa jamani.
Dada mwingine tunaomba dada mwingine. Huyo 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 inatosha, mwache wawakilishe kama hakuna.
Anawakilisha.
Yes, tupe mwingine. Tunaomba.
Mwingine ni kamati ya maandalizi ambayo inaongozwa na Shamira Mshangama. Shamira aliunda kamati ambayo ndio iliandaa tukio zima.
Yeah.
Na wamekuwa wakijua kuhusiana na hili tukio takriban wiki 3 sasa.
Yeah.
Mipango ya hapa na pale, stage itakaaje, chakula tutakula nini, tutafanya nini.
Naam.
Shamira ndo ameongoza hiyo kamati. Kwa hiyo kamati, tafadhali naomba mje mbele mtambe, na mtoe zawadi zenu.
Yes. Mambo ni mazuri sana. Shamira, tunaomba hapa. Wanakamati wote tunaomba msogee mbele ili mje mtuonyeshe kile ambacho mlikiandaa kwa ajili ya Bi Zuhura. Yaani Shamira,
Wanakamati wote, Rukia,
wewe kalulete.
Zuchu na Simba, hongereni sana, mimi nawapenda sana. Bali mimi naomba mchango wako. Nawatuma kwa simu.
Unatuma kwa? Ndongoneze mimi, ndongoneze mimi sitoambia. Ni ndongoneze. Haya, ameninongoneza milioni 1. Haya. Bado tuna hazina kubwa katika familia ambayo inasapoti Diamondplatnumz pamoja na Zuhura Zuchu. Haya, Kim. Kim popote ulipo Kim. Huyu Kim mke wake ndo anapokea miamala. Kwa hiyo huu muamala wa Kim lazima tuukague mara mbili mbili. Au nirushie mimi, nitamrushia Zuchu baadaye. Kim popote ulipo, Kimu ni mtu ambaye kwa mtu ambaye hamjui, Kimu ndio anayehusika na digital platform zote za Diamondplatnumz pamoja na Zuchu na wasanii wote wa Wasafi. Yeye ndo anahakikisha nyimbo zinaenda YouTube, yeye ndo anahakikisha hela zinazotoka YouTube, na yeye ndo anayemkataga Zuchu pasenti kuingiza kwa baba mwenye nyumba. Wewe ndo chinja chinja wewe. Nani? Usimisi nasema mwisho. Diamond ashatoa, mimi natoa lini wewe? Natoa mwisho. Sema.
Milioni 5.
Milioni 5 sasa ni za kurusha au na ni keshi? Unaweka keshi. Haya, milioni 5. Milioni 5 kutoka kwa Kimu. Huyu ni meneja wa digital platform. Kuna DJ, kuna jicho fulani hivi mke wako amekuangalia. Sasa wewe unakumbuka kama tuna kodi? Kikienda kwa mganga hakirudi. Hizi hela sio za Zuchu wala sio za Diamondplatnumz. Ni pesa kwa ajili ya mtoto na akaunti yake atafunguliwa na pesa zote zitadumbukizwa humo kwa ajili ya mtoto. Huko mbeleni akikua ataona namna watu walivyomsupport hapa. Na
akaunti yake ya CRDB Bank na CRDB wako hapa, CRDB Bank Foundation.
Yes. Yeah. Yes, tunamwekea mle na tutaprinti na majina ya watu wote ambao walimchangia leo. Akikua atakuja atayaona kwamba hawa wakati wa baby shower ya ujio wangu kuna watu walinisupport.
CRDB wametoa shilingi ngapi? Milioni 10. CRDB Bank wametoa milioni 10. Mimi naendelea kunipa majina.
Ni CRDB Bank Foundation.
Foundation, yes.
Kupitia mama yetu Tuli Mwambapa.
Yes.
Ametoa shilingi milioni 10. Haya, sasa ni kwenye list yangu hapa watu ambao sijawataja.
Asante sana.
Hebu endelea wewe. Naona kama wengi nimeshawaita.
Okay. Idi Santos. Njoo hapa. Idi Santos, popote ulipo mdogo wangu. Hapa ni mwisho unafiki. Hamna cha
Alikuwa anazungumza Mamza tena.
Tena hawa ndo wanatakiwa wanipe pesa nyingi sana.
Ehe, njoo hapa. Hapa ndo kamera zinakuona mdogo wangu Santos. Hamna kujichekelesha.
Asalamu alaikum. Kwa niaba nafunga challenge hapo, unajua. Nafunga challenge. Sawa, 78 78 kutia pale natia milioni 22. Funga challenge, yes. Funga challenge.
22 kutoka kwa Idi Santos. Hiyo inaitwa Internet Bank kutoka CRDB. Sasa Shamila, tunakunyang'anya simu. Chukua mic mdogo.
Asalamu alaikum. Dadeka bana. Bane, ndugu zangu, nimeitwa hapa mbele mimi kama Hamis Toto. Wakubwa shatoa milioni 75, milioni 78 ametoa. 78. Sasa ile 78 mimi ngoja nijazie jamani. Nijaliwa natoa hapo mbele hapo. Inshallah.
Ngoja nikushushie cup. Shushie cup. Monica. Sasampa. Wea sasampa. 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 Asante sana. Hamis Toto, unatupa hela chini, unawajua Benki Kuu. Fungulia kesi ya ufupi. Mungu ni mwema, tunashukuru sana. Tunaona namna ambavyo watu wanampenda sana Diamondplatnumz, wanampenda sana Zuchu, na hii ndio inaonyesha familia ina watu wa maana. Mina, kazi pekee unatakiwa kuifanya ni wale watu ambao wako tayari kwa ajili ya kusapoti waweze kunyoosha mkono ili tuweze kuwaita hapa mbele. Ricardo Momo, dua peke yake haitoshi. Ahadi za uongo hatuzitaki. Sio na shaka, mimi nakaa hapa karibu.
Mimi niko hapa, niko hapa.
Wewe unakuwa unapiga harmony, unapiga harmony. Fumbwe.
Nasindikiza kwa juu.
Shughuli nadhani umeiona iko mbele yetu hapa.
Habari za jioni mabibi na mabwana.
Salama salama.
Kama alivyotangulia mtangulizi wangu Beka Mipango, mkurugenzi ameshatoa pesa nyingi. Sasa sisi vijana wake itabidi tujazie magepu ili kifike kinachotakiwa kufika.
Jaza gap. Unajazaje gap?
Kwa hiyo mimi nitajazia milioni 1.
Asante sana. Ni mwamala. Haya, sawa. Sogea pale. Shamila, kama muamala hujafika naomba uniambie, na wajua hao. Wasafi hao.
Asante sana.
Haya, ita
Baba Levo, nina Juma Lokole huku kwenye list yangu.
Juma. Lakini unamuingiza kwenye shida huyu Juma jamani. Jikungute kungute hamna shida. Wewe jikungute kungute. Lokole ni moja kati ya watu ambao kiuhalisia wana heshima kubwa kwenye kampuni yetu ya Wasafi, na hata asipokuwa kazini pengo lake linaonekana. Sasa naomba na hapa usitudhalilishe.
Hongereni sana, hongera sana mkurugenzi, hongera sana mama mkurugenzi kwa kutuletea, yani tunatarajia mtoto. Mengine mengi jamani, endeleeni kusikiliza 88.9 Wasafi FM kuanzia saa 5 mpaka saa 8 masham sham. Ehe, mengine mtayapata huko. Natoa milioni 3 kwa Zuchu na Diamond.
Muamala wa Noeli sijauona mpaka leo. Naomba usimamie hapo Shamila iingie 3 hapo kutoka kwa Juma Lokole. Mambo ni mazuri.
Asante.
Mimi nina furaha kuona tuna sapoti watu ambao kiuhalisia wanapendana. Onesmo, naam.
Baba Levo, Kuna Tesi Chocolate tafadhali.
Yes, tunaanza na Onesmo njoo.
Tumkaribishe. Twende na Onesmo, okay, sawa.
Alafu apate Tesi. Njoo Onesmo.
Sasa Onesmo mshahara wake unataka utunze tena?
Sisi tunawajua hawa. Juzi nataka nakupa hii siri, hajasema popote. Tulia, natoa siri zote. Juzi Onesmo ndio kamuonesha diamondplatnumz nyumba yake anayojenga. Na hiyo nikamwambia Diamond, hivi hizi hela ni hizi hizi tu za Onesmo au ni hizi Diamond akitunzwa Onesmo anachukua zote anaenda kununua matofali. Kwa hiyo ni moja kati ya walinzi au tunasema security au tunasema watu ambao wanamlinda diamondplatnumz na matajiri kuliko mlinzi yoyote. Maana kuitwa nao mlinzi hilo sio jina zuri. Nitafanyaje? Tukuiteje labda kwa Kiingereza security? Ni security wa diamondplatnumz lakini ndo tajiri kuliko yoyote. Tunaomba useme lolote hapa kwenye familia hii. Tuoneshe utajiri alionao.
Bwana, mimi nachangia 500,000.
Ai, nashukuru sana. Nyingi sana. 500,000 sio mchezo. Awazi kweli unaweza ukasema lolote wewe hapa. Nikuache. Tesi Chocolate popote ulipo. Njoo wachangie baba na mama yako hapa mbele. Awazi. Tesi Chocolate. Umependeza sana mama, Mungu ni mwema. Mzee Lukuga, huyu ni Tesi, ni moja kati ya watu ambao mimi nishaikuwa influencer kwenye biashara yake ya kutangaza mafuta na kila kitu. Sasa hivi mimi ni mbunge, yeye bado anauza mafuta. Na haina ubaya yote, ni mambo ya Mungu tu kubadilisha mipango. Ni moja kati ya watu ambao anauza vipodozi original katika nchi yetu ya Tanzania. Ni moja kati ya mtu ambaye anahakikisha kwamba anafanya research ya ngozi za wananchi kabla ya kuleta vipodozi barabarani. Ahadi za uongo. Njoo hapa. Hapa ndo kamera zinakuona. Haya.
Salamu alaikum. Mimi bwana nitatoa tu kidogo changu, atakiona pale bibie pale Shamira. Sisi tumefundishwa ukitoa kulia kushoto usione.
Kushoto, haya,
Mnong'oneze tu Baba Levo. Amwambii mtu.
basi sisemi kwa mtu yeyote hiyo milioni yako unaenda kutoa toka. Bane, tunapokea milioni 1. Milioni 1 ya Ricardo Momo ni kubwa sana kwa sababu kiuhalisia nadhani mmeona namna ambavyo sisi wote kwa pamoja tunaipenda hii familia. Na naomba watu wote watoke na hili hapa. Kazi yetu sisi ni kuhakikisha kuona ndugu zetu wanakuwa na furaha peke yake. Wakiwa na furaha, sisi tunaamini watafanya kazi vizuri. Wakiwa na shida yoyote, tunaamini hata kazi kufanyika inakuwa na
Baadaye.
Anaitwa Gigi Mane. Tunayo namba ya binti Shamila hapo, na hii ni kwa hii ndo ya kisasa zaidi. Ya kisasa, watu hawatembei na keshi, wanatembea na miamala, lakini yupo mpokea miamala pale. Wekeni miamala kwa sababu mtoto anayekuja ni mtoto mwenye baraka, ni mtoto wa kike, mtoto safi kabisa. Baadaye nitataja jina, sina kifua Kifua sina. Umepata
Pokea 2,500,000.
2,500,000. Huyo ndo Gigi bana. Sasa Amina, endelea kuwaita, endelea kuwaita.
Unataka unisaidie? Wewe.
Ambaye hana keshi, miamala tunapokea.
Sawa.
Kwa hiyo usiwe na wasiwasi. Kwa kama kuna miamala tunapokea miamala, wala haina shida yoyote. Beka kabla hujakaa, Beka kabla hujakaa, njoo hapa. Njoo hapa Beka, njoo kabla hujakaa. Mimi nataka kusaidia hii kazi. Bakari, naomba ufanye muamala kwa dada. Sasa mpokea miamala, sogea huku. Huyu ni Beka, ni moja kati ya watu ambao tunawategemea sana kuhakikisha pato linazidi kuongezeka kwa diamondplatnumz. Ni tajiri, ana hela nyingi. Mpokea miamala yuko wapi? Una keshi au ni muamala?
Bwana, sasa mkurugenzi leo amekiuka protocol kwa sababu kikawaida kwamba inatakiwa wasaidizi wake tunaanza, yeye anakuja anafunga. Sasa yeye baba leo kafunga milioni 78, mimi nitafanya nini tena?
Itakiwa mimi nianze, afu yeye ndio aje amalize. Sasa hivi leo nikija na dola 1000 yangu.
Inatosha.
Sasa nachoweza kukifanya ni kitu kimoja tu. Niko na mke wangu hapa. Na bahati nzuri ni kwamba mke wangu ana pharmacy, eh?
Mke wa Beka, popote ulipo, hatutaki madawa. Lete mambo ya hatutaki madawa.
Sio madawa.
Lete mambo ya pharmacy, hatutaki madawa.
Kaleta, tumeleta vitu. Sikiliza basi.
Mtoto haumwi. No, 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 no.
Sio dawa. Nisikilize basi Baba Levo.
Mke wa Beka njoo tuzungumzie hela.
Siwezi kutoa pesa kwa sababu mkurugenzi kaanza. Kwa hiyo ni kama baba.
Ametoa kama baba, sio mkurugenzi. Ana ukurugenzi gani?
Mimi akiwa mimi kwangu si mkurugenzi.
Mke wa Beka usimzalie kwanza, sitaka tuongee na wewe. Njoo. Mama Bakari. Karibu. Ni muda ambao mnatakia muungurume. Huyu ni Beka Mipango, ni mtu wa mipango, ni mkurugenzi wa mipango.
Huyu hana deni. Ninachokifanya ni kitu kimoja. Kuna vifaa vingi vya mtoto ambavyo Zuchu amevichukua kutoka kwetu. Sasa mimi ninachokifanya, mimi namwekea bili. Sawa mke wangu? Ya vitu
Sasa hivi Beka kweli unakuja kutuambia mambo ya bili, mtoto wa Diamond na Zuchu. Unaweza kulipa bili zao wewe hao. Maziwa yake unayajua na kweli.
haujaelewa. Haujaelewa.
Au unajua ni haya haya si.
Ukishindwa kwenye shilingi.
Unataka nido.
Yaani mimi takiwa nianze mimi afu aje tajiri. Lakini kwa sababu vitu ameshavipata, basi mimi nitamchangia Zuchu milioni 3.
Anza hiyo hiyo ulionayo. Inatosha. Asante sana. Kwa sababu kwa shida mno. Mina. Yuko wapi mama Mina? Mimi nimefurahi. Milioni 3 unarusha unafanyaje? Milioni 3 unarusha unafanyaje? Na muamala ulie hapo. Doni Fumbwe. Huu ni muda wa mapambano. Njoo hapa Fumbwe, unajizungusha sana. Wanakamati.
Juma la mawe. Juma umefika ngoma kumalizia kweli.
Sasa mimi DJ. Kwa hiyo hawa sasa tukubaliane, wanatoka pamoja au kila mmoja anaongea?
Moja. Kwa kila unayemuona hapa ametoa kuanzia milioni 1 na kuendelea. Ndio maana mnaona mambo yametaradadi, kwa sababu tulipata sponsorship kutoka kwa Mamahood. Kwa hiyo tukasema pesa zetu tulizozichanga tuzilete, na pesa zetu zilikuwa ni dola 10,000 hizi hapa.
Hela za kamati hizo. Subiri wewe Shamira, mdogo mdogo dola 10,000. Si unajua si wa pili ujue baada ya
Haya. Jamani, dola 10,000 kwa change ya leo ni sawa na milioni 26 na laki 5. Watarudisha Masha anashukishaga kwenye ndani ya chuchu. Weka hapo uwarudishie watoe wenyewe. Weka hapo wahesabu moja moja baada ya nyingine.
Lakini hatukutegemea tajiri angetupita kiasi hichi.
Sasa huwezi kushindana na Lukuga. Unajua maana ya Lukuga? Huyu ni baba mwenye mtoto. Wewe unajua kinachofuata baada ya hapa.
sio mbaya.
Hii si unajua iko ya kwa mke, inakuja ya kwetu. Baba shao.
Sio atasema milioni 100 kwa sababu atasema 100, sisi tuseme dola. Sasa katupita, tutafanyaje?
Usiwe na wasiwasi. Tukimaliza baby shower inakuja baba shower, ni sisi sasa.
Shamira, Shamira subiri Shamira, hata usimwagi mwagi wewe.
Tunajimimina mamilioni. Shamira,
Fungua na mabegi.
mwaga mwaga kidogo tuone.
DJ fanya kitu.
So zile ambazo zimeandikwa copy za Katoro, za Katoro. Dola 10,000 kutoka kwa kamati ya maandalizi. Asante sana. Naongezea. Naiangalia mikono jamani. Rudisha hela. Rudisha hiyo hela. Sitaki. Haya, sambaeni, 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 kambali na hela. Anaongeza hela. Shamira, Shamira. Mheshimiwa mbunge. Mungu ni mwema. Dada ziache ache kwanza hapo tupate picha. Au kuna feni? Basi ziache zifuni hapo hapo ziache kidogo. Zitupe bara. Jamani, huu wote ni upendo ambao watu wanaonesha katika leo sherehe hivi. Baby shower maana yake ni nini? Naomba mtu mmoja aje hapa tutafsirie. Njoo Mina, au mwenyewe hamna kitu.
Hapana, tuite mtu mwingine.
Wewe na Ndalo mliishia wapi?
Kwani tulianzia wapi?
Jamani, yeyote ambaye anaweza kututafsiria vizuri baby shower.
Ehe.
Au Zuchu tuambie wewe mwenyewe. Umeandaa vitu huvijui maana yake. Aliandaa nani?
Hajaandaa yeye.
Au ni kamchongo fulani tu atutengeneza kamchongo.
Idea ilianza kwa Shamira, akaunganisha kamati.
Yeah. Shamira njoo.
Kwa hiyo Shamira aje atuambie baby shower maana yake nini.
Hebu tuambie maana ya baby shower.